Naitwa Lightness Joseph Oiso. Mimi naishi kata ya Ndembezi, Dodoma. Mme wangu alipotea toka mwaka juzi mwezi wa 11. Huu ni mwaka wa pili, na watoto watatu, ni mjasiriamali, sina uwezo wa kuwalea. Baba, sijui mume wangu yuko wapi mpaka dakika hii. Babangu, umekuja, nimefurahi, nimesikia amani. Vile vile nina uchungu na mume wangu haonekani, na sina uwezo wa kuwatunza wale watoto. Nina watoto mapacha.
Amepotelea wapi?
Alipotea wakiwa na huyo Isa. Isa alimwita akamwambia twende ukatengeneze gari, ndo akapotea mpaka leo. Wameshaenda, baba mkwe wangu ameenda mpaka kwa RPC, shemeji zangu hamna majibu baba mpaka leo.
Yule Isa aliyopotea ambaye mama nani?
Ndiyo aliyetoka hapa, ndiyo baba, walipotea na mume wangu baba siku moja, na yeye ni fundi wa magari Kambarage.
Mama yake na mke wake alikuwa anamtafuta hapa. Alipotea na mtoto wako. Aya, RPC unajua hii kesi?
Asante Mheshimiwa Mwenezi.
Aya, kuna watu wana simu za tochi hapa. Hebu naomba mwashe mara moja tuongeze mwanga. Washa tochi, washa tochi, washa tochi, washa tochi. Washa tochi yako tupate mwanga. Kila mwenye tochi yake aiwashe. Mpaka kule mwisho kabisa, tochi, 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 tochi. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Tochi oye! Aya, tunaendelea. Mtanisaidia taa zenu sawa? Ngoja ngoja tupate majibu. Unamfahamu hii kesi tena?
Mheshimiwa Mwenezi, yule mama wa mwanzo aliyeongea, Mama Isa, arabi yao ni moja.
Ehe.
Taarifa ilikuja kutolewa siku moja
Kwamba waliopotea ni zaidi ya mmoja.
kwamba wale mafundi garage waliondoka wakiwa na pikipiki, baadaye hawakurudi. Kwa hiyo huyo Isa alikuwa na huyo anayesema huyo mama.
Mme wake.
Ndio hiyo ambayo afande IGP alinipigia simu kuniulizia mmefikia wapi, tukio ambalo liliripotiwa tarehe 22 kama sikosei mwezi wa 12.
Ehe. Ndio. Aya, mama, njoo upande huu wa RPC. Hebu teta naye afu aweze kufahamu status ya kesi yao.